Slow, not for me.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki P Square huyo kama mnavyomuona mbele yako, P Square akienjoy ama akiburudika na ngoma hiyo ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, kijana ambaye aliachia ngoma yake ya Single Again takriban miezi 5 ama 6 kwa sasa tangu hiti hiyo itoke mikononi mwa mwanamuziki Harmonize. Na unafahamu kabisa kwamba ngoma ya Harmonize Single Again ni ngoma ambayo ilienda viral kweli kweli mataifa mengi duniani, mataifa yote makubwa duniani. Ngoma hii ya Single Again ilifanikiwa ama ilipenya huko, wasanii wote wakubwa duniani walifikiwa na hii ngoma ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize. P Square anakuwa ni mwanamuziki wa pili kutoka Nigeria kuikubali Single Again ya mwanamuziki Harmonize, na maanisha kwamba mwanamuziki ali Single Again ya Harmonize. Na baada ya P Square kuikubali hii ngoma ya Single Again ya Harmonize, Harmonize alichofanya ni kwamba Harmonize ameichukua hiyo clip ya P Square akaamua kuiweka kwenye Insta story yake, yani pale kwa Insta story kwa Harmonize. Na pia nipite hapa kwenye Instagram ya mwanamuziki Harmonize, kutoka kwenye Instagram ya mwanamuziki Harmonize nimeona pale kuna comment ya shabiki anaitwa Jackson kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli hongera nyingi kwa mwanamuziki Harmonize kwa hatua hiyo ambayo ameifikia. Na ukiona wanamuziki ama wasanii kutoka Nigeria wanaikubali na kuicheza ngoma yako mwanamuziki kutoka Tanzania, ujue ni kwamba wa Nigeria wamekuelewa mkubwa ambaye huenda ukaupeleka mziki wako viral kweli kweli hadi kwenye mataifa makubwa hayo duniani. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari, anasema kwamba yupo Keko, Dar es Salaam, Tanzania. Anasema kwamba kiukweli nampa hongera nyingi sana mwanamuziki Harmonize kwa hatua hiyo ambayo ameifika kwa hatua hiyo ambayo amefikia kupitia ngoma yake ya Single Again, ambayo ngoma hiyo ilipenya kweli kweli, ngoma ambayo ilimpeleka mwanamuziki Harmonize kimataifa zaidi. Unafahamu kabisa kwamba Harmonize alipata show Marekani, Harmonize alipata show Australia kupitia hii ngoma ya Single Again. Ni ngoma ambayo ilipokelewa kweli kweli, na ukiangalia Harmonize aliachia hii ngoma ya Single Again baada ya kuachana na Kajala. Ndio maana Harmonize aliamua kuimba ama kuachia hii ngoma ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize. Na hii ngoma bwana ni ngoma ambayo ilipongezwa kweli kweli na mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Walimpongeza kweli kweli mwanamuziki Harmonize kwa kuachia hii ngoma ya Single Again hiyo ambayo aliachia takriban miezi 5 iliyopita. Na ukimwangalia vizuri kama mnavyomuona P Square anaicheza hii ngoma, anaicheza akiwa na tabasamu kubwa kweli kweli kupitia hii ngoma ya Single Again. Na ni mara ya kwanza kabisa P Square kucheza ama kuimba hiyo ngoma kama unavyomuona mbele yako. Ni mara yake ya kwanza kabisa P Square kuimba na kusikiliza hii ngoma ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize. Yani haijawahi kutokea mwanamuziki P Square kuimba ngoma ya Harmonize. Ni mara ya kwanza kabisa ngoma ya Harmonize kumfikia P Square, mwanamuziki mkubwa huyo kutoka pale Nigeria. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye ameenda, yani ni kwamba mwanamuziki ambaye amefika level nzuri kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yaani kwamba Harmonize amefika hatua kubwa kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu tunaona kabisa kwamba wapo wasanii wengi ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini hawajafika level ama hizi hatua ambazo mwanamuziki Harmonize amefikia. Unafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye ama ni kijana ambaye alitoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini sasa hivi Harmonize ni mwanamuziki ambaye anaonekana anakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania Kuliko mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma anasema kwamba kiukweli Harmonize sasa hivi amechukua ama amemzidi mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya meneja wa Harmonize ambaye ni Jembe ni Jembe. Jembe ni Jembe ni meneja mkubwa huyo wa mwanamuziki Harmonize. Jembe ni Jembe anasema kwamba kiukweli nampa hongera nyingi mwanamuziki mkubwa huyu pale Nigeria P-Square kwa kuisupport na kuikubali ngoma ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize. Na unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize muda mwingi sana anajiita Call Me Konde Boy number one, kwamba Call Me Konde Boy number one, kwamba Harmonize tuendelee kumuita namba moja kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania, japo wengine wanasema kwamba Harmonize bado hana vigezo wala sifa za kwamba amechukua nafasi ya kwanza kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Harmonize anasema kwamba kiukweli kwa upendo huu ambao P-Square ameuonesha kuikubali ngoma yake ya Single Again ni hatua moja kubwa ambayo Harmonize mwenyewe anasema haamini kwamba P-Square ameicheza ama na kuisikiliza hiyo nyimbo ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize. Na bado hii ngoma ya Single Again ni ngoma ambayo imeshika namba moja kidunia, kwamba dunia nzima sasa hivi Single Again ya Harmonize imeshika namba moja kwenye Shazam. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni hatua kubwa kweli kweli ambayo Harmonize ameifikia kupitia hiyo ngoma yake ya Single Again.
Sio kwamba tunaimba, sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo, labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV